Basi.
Shoi.
Pesa nyingi, hasara roho, pesa makaratasi. Mimi nasema ukinipenda nitakupenda, usiponipenda nakupenda zaidi, kwa sababu unaniongezea siku zangu za kuishi. Kwa jina lingine upande wa pili naitwa jamani Mwanahamisi wa Kombolela, ukipenda naweza kaniita hivyo pia jina langu kwa sasa. Lakini nasema maua tego mbui, tunda zangu ndogo ndogo, maua tego kisamvu, kinichimba utapata muhogo. Habari iko namna hiyo, kibisha jeuri mpaka kwa mkoyo. Jamani, ukialikwa alikika, shughuli kushughulika. Tuingie kati tucheze, tusiogope marejesho kina mama. Sio tunakalia viti kama tuko maulidini. DJ Chazi, lete kitu watu, nataka nione kati hapa kina mama tucheze kwa raha zetu. Tuko na jambo la mtoto wetu, mtoto Hamisa, tajiri kutoka Ulaya. Karibuni sana kina mama katika shughuli hii. Naomba tucheze jamani, shughuli watu. Tusikae kwenye viti kama tuko maulidini. DJ Chazi, lete kitu kimoja watu wacheze. Nataka nione kina mama wakirusha roho. Rusha roho, usitoe roho.
Mama Salum.
Ruzuku Mungu ya shari wangu Hamtuashi, hamtuzimi, mwaona donge la nini? Kama mnaweza pandeni juu mkazibe.
Anaitwa Ticha Epi.
Wanadamu walimwengu kama yetu ya wakera, mbona watakereka sana na watakereka sana. Salamu nimezipata ulotuma kunambia, salamu nimezipata ulotuma kunambia, nasikia wajinata leo utanitambia, lakini utanikuta saba na kungojea, lakini utanikuta saba na kungojea.
Anaitwa Ticha Epi.
Unani nami viumbe wapita mwanilaumu, unani nami viumbe wapita mwanilaumu, unani nami viumbe jama wapita mwanilaumu, unani nami viumbe wapita mwanilaumu.
Sito Magenge. Genges. Achia nyonga hiyo.
Wewe kuku, wewe kuku, chakula chako jani. Wewe kuku, wewe kuku, chakula chako jani. Mimi njiwa, mimi njiwa, uletewa mikononi. Kama hujui uliza, mimi nawe bora nani? Kama hujui uliza, mimi nawe bora nani? Unani ukichukiza, uzuka kila mazuo. Uzidi na miujiza, kusudi uvunjwe cheo. Japo wajipendekeza, katu hui mtu kwao. Japo wajipendekeza, katu hui mtu kwao. Unani nami viumbe wapita mwanilaumu, unani nami viumbe wapita mwanilaumu, unani nami viumbe jama wapita mwanilaumu, unani nami viumbe wapita mwanilaumu.
Shughuli kushughulika. Waswahili wanasema raha nyingi kunyegezana. Vipi jamani, mmekalia viti kama tuko maulidini? Nyanyukeni tucheze. Raha ya shughuli kucheza, sio kukaa chini. Kama una uhakika umeenda dukani umenunua nguo yako mwenyewe kwa gharama yako mwenyewe, unaogopa nini? Eh? Ingia kati tucheze, tuonyeshane mishono. Unaogopa nini? Au umeazima kidole cha kati eh? Jamani tucheze. Raha ya shughuli, raha nyingi kunyegezana. Chale, twende kazi.
Roho ya kukereketa, mifuko imejazana.
Sofia Magenge. Mtoni Joga sijaona Mtoni Joga.
Roho ya kukereketa, mifuko imejazana.
Mtoni Joga. Sijazoea hivyo.
Kutwa kucha waniteta, kunitilia fitina, ni ya kutupiga vita.
Jambo tunalo tunatamba nalo, jambo la kwetu.
Kutwa kucha waniteta, Weka windo hulipati tena, utabakia kubweka, windo hulipati tena.
Cheza na yeye
Tafadhali, tafadhali, usiniparamie. Tafadhali usiniparamie, nazijua siri zako, chakula chako mwenyewe, waomba jirani zako, mimi sigombani na wewe, nazijua siri zako, chakula chako mwenyewe, waomba jirani zako, vipi nifanane na wewe, nami sirambi ukoko.
sikia maneno haya.
Naringa bodi yangu mwenyewe, sababu ya madikodiko. Unene nilojaliwa mimi, ndio wanipa ujiko.
Anaitwa Fatuma Baya, dada mkubwa. Wanaume, wanaume panga boy, wanaume panga boy. Aone anaitwa Aziza.
Mlitaka nifisidike, mambo yangu yafujike, lakini Mola Manani amenistiri mja wake. Mlitaka nifisidike, mambo yangu yafujike, lakini Mola Manani amenistiri mja wake. Kama mwanamke kweli, mtulize kweli, mtulize bwana wako. Kiasi cha koropoki kinachokuma, mambo yangu yako yanabanaba. Uko uchi kujioni, nguo imekudondoka, mie ajabu sioni, uso wangu uso yakini, mie ajabu sioni, tangu hapo we chalega, chalega wewe chalega, tangu hapo we chalega, chalega wewe chalega.
Mpishi umedoda, si wewe wa kunipiku.
Kula chuma, kula chuma iko.
Bei yako wewe soda, chipsi na nusu kuku. Unipishi umedoda, si wewe wa kunipiku.
Fatuma Baya,
Bei yako wewe soda, chipsi na nusu kuku.
Kama mzazi. Asha Chande.
Kupanga pangua, bandika bandua, nyakua nyakua, si kwa wangu mimi.
Katibu wa Tony Dola.
Kujipelekesha, wajihangaisha, utajichokesha, dada umechina. Kupanga pangua, bandika bandua, nyakua nyakua, si kwa wangu mimi. Kujipelekesha, wajihangaisha, utajichokesha, dada umechina.
Uliza bodi, haya si madogo. Ila roho zao chafu, binadamu simuwezi, amejawa udhaifu, kama funguo ya riziki ingekuwa mikononi mwao, nisingeambulia kitu Mungu, watu wangekuwa wao. Kama funguo ya riziki ingekuwa mikononi mwao, nisingeambulia kitu Mungu, watu wangekuwa wao.
Ingia kati ucheze, ingia kati ucheze, mtoto wa kike.
Wanataka wapate wao ili uadhirike, wafurahi nafsi zao, wapate wakucheke.
Wanaume.
Wanataka wapate
Jambo tunalo, tunatamba nalo.
wewe uadhirike, wafurahi nafsi zao, wapate wakucheke.
Kama unajiamini, ingia kati ucheze, tuoneshane mishono.
Tunaishi nao tu, ila roho zao chafu,
Sana tu. Umeona eh?
binadamu simuwezi, amejaa udhaifu. Tunaishi nao tu, ila roho zao chafu,
Sana tu.
binadamu simuwezi, amejawa udhaifu. Kama funguo ya riziki ingekuwa mikononi mwao,
Sana tu.
nisingeambulia kitu Mungu, watu wangekuwa wao. Kama funguo ya riziki ingekuwa mikononi mwao, nisingeambulia kitu Mungu, watu wangekuwa
Shughuli yetu kuanza sasa. Naomba niwalete wanakamati, kamati pambe, kamati korererere, kamati kojojo, studio tende kazi. Kamati. Cheza wanakamati. Tamba tamba kamati tamba. Mabosi matajiri. Matajiri kama wote. Cheza kamati. Anaitwa Mama Mapande. Mwanamke na nyama zake. Tamba kamati, tamba kamati, tamba kamati. Kamati oye! Anaitwa Ashichane. Mzazi kama mzazi. DJ wachezeshe kamati, chezeshe kamati.
Ulivyonipiga juju, ulidhani nitaweza, hukujua nina Mungu. Eti nile tukutuku, mambo yangu yako sawa, nishashiba kukukuku. Chote ni choyo, na sijali.
Kamati pambe.
Wangu mimi na Mungu wangu yuko mbali.
Mwanangu mie.
Cheza nami atamaliza. Karibu tanunua gari na kuja Itaneni muumizane mje maisha yangu ya bei ghali kuliko yenu.
Sana tu.
Nina yule mlikataa.
Anaitwa Farida.
Sisi ndo nani?
Rozi kama Rozi.
Sisi ndo wale wale.
Anaitwa Mrs. Mapande.
Waliotukataa. Sema tufiki mbali. Ni Mungu si Athumani. Sasa tumejipata. Sisi ndo wale wale.
Mmejipata, mmejipata kamati, mmejipata. Wanawake daktari mjini. Asante. Asante DJ. Asante DJ. Asante DJ. Kama unawapenda wanakamati piga kelele. Kama unaipenda kamati yetu ya maandalizi iliyotufanya leo tuwe hapa, wao ndio wametutoa out leo, piga kelele kwa kamati. Hata kama unaumia kimoyomoyo piga tu jamani, haya fanya za hivyo basi. Asante, asante wanakamati, asante kamati, mmependeza sana. Kamati inaleta mvuto, kamati mko juju. Kwa sasa naomba nimuingize mlengo wetu, wanakamati msiondoke, naomba.
Turn round,
Anaitwa Farida. Tucheze. Waonyeshe kama unaweza kamati, waonyeshe kama mnaweza. Namna hiyo inapendeza sana. Safi sana.
Naomba msiondoke, kamati ya maandalizi. Anaitwa Hamisa. Tamba mama, tamba uwanja wako.
When you call me,
Kichuna kutoka Sweden. Mrs. Mzungu.
so happy, happy.
Tamba mwanangu.
Do you know
Waonyeshe Sweden, waonyeshe mambo ya Kisweden.
you're my favorite baby?
Namna hiyo mtoto mzuri.
Unakwanga so lovely, lovely. Ah, jamani mwizi
Anaitwa Hamisa.
na riziki hizi, ah, kanichimbia maana mchizi sio chezi, nachanganyikiwa mapenzi kikohozi, kwake nimepaliwa, haki ya mama chochote nitafanya.
Anaitwa Hamisa, mtoto mzuri.
Haki ya mama chochote nitafanya.
Anaitwa Hamisa. Tamba mama, tamba baba, tamba mama. Waonyeshe. Tikisa nywele mama, tikisa nywele. Tikisa nywele Hanifa. Tikisa nywele Hamisa. Waonyeshe.
Tazama ndege angani wanaimba na kucheza.
Sana tu.
Zuzu we mama niukilia we, niliomba dua nami nipate wa kunipendeza. Mungu tu aliye mwema amenipa wewe, nami ni Mungu wetu mwema amenipa. Omba kuoni katuna wenyewe
Anaitwa Hamisa.
tabia vimo tufanana sana, mapenzi hata tugombane mchana usiku tumeshapatana, twacheka na kutekenyana sana. Jamani mwizi moyo kanibia na riziki hizi, ah, kanichimbia maana mchizi sio chizi, nachanganyikiwa mapenzi kikohozi, ah, nimepaliwa mama chochote
Tamba mama, tamba Hamisa, tamba. Anaitwa Tajiri Boke. Tamba Hamisa, tamba, siku yako mwanangu, tamba.
haki ya mama chochote nitafanya.
Namna hiyo. Asante. Asante bro. Naomba. Amependeza hajapendeza jamani? Hii sio from Mtongani, sijui mnaelewa kipande hicho. Kichuna kutoka Sweden. Haya mambo ya kizungu, hata kama muelewi ndio muelewe sasa. Huyu mtoto kutoka Sweden, Mrs. Mzungu ji bwana naye anatamba naye. Hatari. Asante sana. Naomba nimkaribishe. Naomba nimkaribishe mwenyekiti wa kamati kwa heshima na taadhima. Mwenyekiti wa kamati, naomba nikukaribishe utuambie kwanza tuandalie nini, nini leo hapa, tutakula, tutafanyaje, naomba hiyo. Karibu.
Asante ndugu MC. Assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wageni waalikwa, karibuni sana kwenye birthday party ya mtoto wetu Hamitha aka Mama Rita. Leo ni siku yake ya kufurahi na mama zake. Tumewaalika mje tusherekee na yeye, tumpongeze mtoto wetu. Tumewaandalia mambo mazuri, kuna kula, kuna kunywa. Karibuni sana, karibuni tusherekee. Asante msee.
Makofi na tuwakaribishe wageni wako, tufungulie shughuli yetu rasmi kwa heshima na taadhima. Karibu sana.
Asante. Me from Rufiji. Sasa mbona hujanitangaza? Jamani mambo. Naomba wote muitikie kwa sababu nimewaalika. Alafu hakuna anayeumwa hapa. Mambo. Habari za Jioni. Jamani, nimefurahi kwanza. Nimefurahi sana. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili jambo kutimia hapa leo. Lakini vile vile napenda kuwashukuru wote wageni waalikwa mlionikimbilia. Yaani inaonekana jinsi gani napendwa. Napendwa sana na watu wa Mtoni. Maanake nimefanya shughuli hata mwaka bado, si kweli sio kweli? Lakini leo mmekuja zaidi ya nilivyofanya mwenyewe. Na mimi nasema nawapenda, mlipo nipo. Karibuni. Karibuni katika sherehe ya mwanangu. Mwanangu alipokuja akasemaje? Mama, nataka unifanyie party. Tuligombana sana. Baadaye akasema, unajua mama, mimi nimeondoka hapa mtoto, nina wazazi wangu wamenilea. Nyinyi uko mbele wote mlioalika mmemlea Hamisa. Maana mimi nilikuwa namlea, lakini nyinyi vile vile mlikuwa mnamlea na kumlinda. Kwa sababu gani nasema hivyo? Yaani nitoe mfano sasa hivi nina mtoto na miaka 5. Akikutwa barabarani wazazi mnaambia rudi kwa mama, si ndio? Hebu unataka usije kugonga na gari. Wewe mtoto nitakuchapa. Hujamlea umemlea. Ndivyo mlivyofanya kwa mwanangu Hamisa. Kwamba alipokuwa mdogo mlimrudisha, wengine mlimkemea, wengine mlimchapa hivyo. Kwa hiyo akasema nataka, kwa sababu nakuja kwa nani? Kwa kipindi kirefu sana. Safari hii nimekuja, sitegemei kuja tena, na nahisi atachelewa kuja inshallah. Kwa hiyo akasema nataka nifanye party na baba zangu na mama zangu na dada zangu na wajomba zangu, tu celebrate kwa pamoja. Nikasema poa, kama ulikuwa na nia hiyo na wazo hilo zuri, sawa. Kwa hiyo wote tumemlea Hamisa kwa namna moja ama nyingine. Kwa kusema hivyo, asanteni, karibuni sana.
Mbele mzazi, tutambe na mzazi, tumpe joto mzazi. Asante, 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 asante. Naomba mkae kwanza na kamati hapo na Hamisa. Kuna kitu Madam Esther, kwa sababu jamani, hii ndio sehemu yetu kubwa ya kuenjoy, ya kutoana mawazo. Yaani hii ndio sehemu yetu kubwa kwa sasa, kiwanja kikubwa ni Misheries. Mambo yetu yote tunayofanya hapa. Kwa hiyo Madam Esther ni mtu ambaye wa special kabisa. Lakini yeye pia ni kichuna na yeye kutoka Sweden. Amesema anataka kuongea na Sweden mwenzie kidogo kwa sababu wote ndo wametokea huko. Kwa hiyo ameomba, ana jambo dogo anataka kumweleza mtoto wetu. Kwa hiyo namkaribisha Madam Esther, popote ulipo tafadhali naomba uje uongee na mtoto wetu mawili matatu ya kheri, lakini ya kumfundisha.
It's the kids, baby.
Anaitwa Madam Esther Tajiri. Tajiri Madam Esther.
Always on my mind. I think about you every time. Yeah. Kwako sihemi.
Anaitwa Fatma Tajiri.
Olólùfẹ́. You know you always on my mind. I think about you every
Anaitwa Madam Esther Tajiri.
Kwako sihemi. Yeah. Wendo
Kichuna kutoka Sweden.
Wendo wangu mliwaza. Nazibana masikio.
Asante. Asante studio. Asante studio. Karibu madam.
Familia ya Mtoni Mtongani. Alafu leo nasema jambo moja tu, mimi na mwanangu wote tunaishi Sweden, lakini tumerudi nyumbani. Yeye anakaa mji kidogo mbali na mimi, mimi niko Gothenburg na sio mbali alipo yeye na nilipo mimi.
Idag vi är jätteglada vi är här, eller hur? Yaani hii imekuwa surprise jamani. Sasa hamna kitu kizuri tunachojivunia, tunarudisha upendo nyumbani. Nafikiri mwanangu, labda nimsogelee kidogo, nahisi anajisikia raha sana nikimwambia välkommen hem, eller hur?
Tack så mycket.
Wow. Ila yeye ananizidi kuongea Kiswidi, mimi si sana.
Kidogo kidogo tu.
Jamani, leo tunafurahi, uongo kweli? Asha, umefurahi leo nimempokea mdogo wangu. Yuko nyumbani, si ndio eh? Kwa hiyo tukisema tunarudi Sweden, kule pia ni nyumbani na huku pia ni nyumbani. Sawa eh? Jamani, nimefurahi sana kumwona mdogo wangu yuko hapa. Asanteni, ni hayo tu.
Asante. Makofi na vigelegele kwa Madam Esther. Asante. Asante, asante sana Madam Esther. Asante wa Sweden. Asante wa Mtongani. Asante wa Temeke. Asante wa Ikwiriri kwa Manjenga. Kwa sasa naomba niwapeleke akabadilishe nguo Msweden wetu, alafu tutakuja kuendelea na zoezi zima la ukataji wa keki. Studio, naomba uwapeleke, watarudi baadaye. Asante. Twende kamati. Kamati, naomba muwapeleke mtoto wetu.
Kama nakupima kwa ubaini, chako na kimwaga wewe cha kupigwa kini.
Naitwa Mama Mapambo, Mrs. Wapi Aima Baba?
Siku zote eti Mungu kunipa haki yangu, kwa roho hizo hafiki popote, mti wa riziki upo kwa Mungu.
Kula chuma, kula chuma iko.
Kwa roho hizo hafiki popote, mti wa riziki upo kwa Mungu. Pandeni juu mkaukate, ndipo mtashinda riziki yangu. Pandeni juu mkaukate, ndipo mtashinda riziki yangu. Kwenda kwa waganga si mambo yote, hamjui kilipo kitovu changu. Kwenda kwa waganga si mambo yote, hamjui kilipo kitovu changu.
Mtoni Joga, Mtoni Joga, Mtoni Joga. Siwaoni. Anaitwa Mrs. Mapambo.
Hata binti mwenye raha la moyo wangu,
We Fatma.
ntampata wangu nafsi yangu, hata binti mwenye raha la moyo wangu.
Anaitwa Tajiri Fatma. Mtoto mzuri. Anaitwa Boss. Naomba nimlete birthday girl kwa vazi la pili. Kwa heshima na taadhima, DJ Charis, naomba uniletee mrembo wangu Hamisa, mtoto mzuri, mwanamke mwenye rangi yake moja tu kama mimi, ana rangi tatu kama Mbagara. DJ Charles,
Siwezi sema sikujali sauti yangu
tupe za Kisweden.
kufikia ukubwa na vitoweza. Kinachoniumiza riziki ugawa Mola, ingalikuwa mbona ya bora, na mbaya kabisa rafiki amenichora kwenye posti zake na nyimbo pia dora yo.
Cheza.
Ni moyo wangu
Kumbe anaweza.
Sakafuni nacheka tu kwa nje ndani masikitiko, sababu pengo lako hani bado lipo. Kinachoniumiza riziki ugawa Mola, ingalikuwa mimi mbona ngeomola. Na mbaya kabisa rafiki unanichora, mwezo posti zake na yangu pia chora yo. Oh, ni moyo wangu unaona uchungu, mwenzake ni moyo wangu anaumiza sana.
Hamisa kama Hamisa. Kamati. Waonyeshe kama unaweza. Twende. Piga kelele kwa Hamisa wewe. Kama unampenda Hamisa piga kelele. Hapo ngoja pale penyewe pale. Nataka nikuone mwanangu, haujatumika sehemu za siri.
Makoti kidogo nipe mawili, haujatumika sana sehemu za siri, kasoma gazila shepu asili, anipe ya kibungebunge kutitiri.
Twende. Kweli eh? Sana tu. Piga kelele wewe.
Yani mara kumi ungekuwa mbaya, halafu ungekuwa na hela.
Sana tu, unakuwaje mbaya alafu hauna hela?
Lakini tatizo lako mbaya, halafu hauna hela. Ni mara kumi ungekuwa kijuso, halafu ungekuwa na hela. Ila tatizo lako kijuso, halafu hauna hela.
Asante. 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 Kama hujatumika sehemu. Anajisikia raha sana, ana enjoy na ndugu zake, ana enjoy na familia, marafiki. Yaani vile vitu vyetu vya uswahilini, uswahilini sometime huwa wanavimisi. Uongo uongo. Umeenjoy mwanangu eh? Asante. Kwa sasa naomba nimlete mzazi. Naomba nimlete mzazi kwa vazi la pili. Anaitwa Asha Chande, tajiri boss, mtoto wa Mtongani, kichuna wa Kindengereko. Hatari sana.
Anaumiza sana, sema nitafanya nini, ndo hivyo nitafanya nini, ila nitafanya nini, ndo hivyo nitafanya nini. Nashikwa kigagaziko kila nikiingia chumbani, sijui ndani mtandiko
Kama unampenda mzazi piga kelele.
bado nipo.
Anaitwa Asha Chande.
Kinachoniumiza riziki ugawa Mola, ingalikuwa mimi mbona ngeomola. Na mbaya kabisa rafiki unanichora, kwa hizo posti zake na nyangu pia chora yo. Oh, ni moyo wangu unaona uchungu, mwenzake ni moyo wangu anaumiza sana. Oya, DJ, ingoma iweke ripiti, maneno tupa Steve na wanangu kulilia kijiti.
Twende.
Ingoma iweke ripiti, basi mwito wa ngoma
Leo siku yetu. Asante. Asante.
naina tu wanangu inawa
Asante. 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 Asante DJ Chess. Asante. Asante. Daga vinaweza kutofautisha kama mama nani mtoto nani? Nauliza nyinyi hapo vitoto vya 2000. Unaweza kutofautisha kama wapi hapa age go wapi wapi? Mimi naona wote wako sawa, mtoto na mama naona wako sawa. Uongo uongo? Jamani, ukijitunza uzeeki. Mimi nina miaka 42 hapa, mnajua hiyo? Vitoto vya 2000 mnajua. Lakini kila siku kama ndo darasa la 7 yani. Yaani kama nimezaliwa jana. Na Asha Chande alikadhalika. Lakini tunavikaribisha tu.
Vitoto vya 2000 tuvichangamshie damu, si ndio eh? Tunavikaribisha. Asante. Makofi kwake, makofi kwake, ni maneno. Asante siku maneno. Asante. Tumimini. Machachari, machachari.
Yoga, I want to know what's up.
Una haraka vipi? Mavurugo. Tumimine kila meza.
She said I like the way you
Mimina kila meza mwanangu. Kazi na mtoto wako mgonge cheers, na kama una jirani yako tafadhali naomba tugonge cheers kwa pamoja, tunywe kinywaji hichi kwa ishara ya upendo, tuseme tumeifungua shughuli yetu rasmi. Naomba kama una jirani yako na rafiki yako tugonge cheers kwa pamoja. DJ Charles, twende kazi. Tugonge cheers, mama mzazi na mtoto wako. Tupate kinywaji baridi kabisa. Tugonge cheers jamani, kila meza tugonge cheers. Cheers. Naomba kwa sasa tufungue keki yetu, mama mzazi, kwa ajili ya mtoto wetu, tukate keki sasa. Asante mwanangu, naomba usogee karibu na meza ya keki. Shika kisu chako, kamata kisu. Kamata kisu, nyosha mkono wako juu. Kwanza tunasema bismillah. Si ndio eh? Haya, kata keki taratibu. Wakati wabaya wote waliosema hii siku leo haifiki, basi kwa uwezo wa Mungu inshallah imefika, na wewe leo ndo furaha yako, kila kitu kwako. Naomba wakati kila mtu ambaye alikusudia ubaya katika jambo lako na kila maisha, kwenye maisha yako, naomba wakati. Kata 1, 2, 3. Studio, naomba tukate keki. Kata pembeni. Kata bidii. Kata bidii. Asante. Asante. Asante jamani, wageni waalikwa, nadhani tunaelewa ulaji wetu wa keki. Tunakula keki kimjini mjini, uongo uongo? Kila mtu anajua siku hizi hatuli keki bure. Ukija hapa basi uwe na chochote kile, sio unakuja mikono mitupu. Sawa eh? Tumeelewana eh?
Sijui mnanielewa mbwanyie, sijui mnanielewa. Haya, asante. Asante kwa heshima na taadhima. Leo hapa tuna viongozi wa serikali. Naomba mlishe mwanza mzazi. Mwenyekiti, naomba ujiandae. Asante. Mama, naomba mlishe mtoto wangu. Naomba mlishe mtoto wangu. Asante. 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 Namuomba mama mdogo Mariam. Mariam Zungu, naomba popote ulipo uje kula keki. Mariam Zungu, naomba uje kula keki. Anaitwa Mariam Zungu. Anaitwa Odo Mariam. Asante. Asante Odo. Asante, asante DJ. Naomba nimlete mwenyekiti Stella. Tumlete mwenyekiti, sio kimya kimya, DJ Chaz. Naomba mwenyekiti kwa heshima na taadhima ule kipande cha keki kwa mtoto wetu. Anaitwa mwenyekiti. Anaitwa mwenyekiti. Asante. Mkuu wa kaya, zamu yako kula keki, mkuu wa kaya, mwenyekiti Mateso. Okay. DJ kamatia. DJ kamatia. Jamani, mkuu wa kaya amesema hawezi kuja kula keki peke yake. Ana wa ubavu wake. Usingizi wake. Mama mwenyekiti, Mr. and Mrs. Mr. and Mrs. Mateso. Karibuni sana waheshimiwa. Karibuni. Sawa. Sawa. Asante. Asante mwenyekiti Mateso. Asante bi mkubwa Mrs. Mateso. Kwa sasa naomba nimlete katibu wa kata, katibu wa chama tawi la Mtoni Sokoni, Abbas Kirapo, popote ulipo, kwa heshima na taadhima naomba uje ule keki. Mlete Mheshimiwa Mzee Mamba. Jamani, hao viongozi wote niliowaita hapa ni watu wa Mtoni Jogging and Aerobics. Kwa hiyo baadaye watakuja rasmi kwa ajili ya Mtoni Joga, lakini kwa heshima zao kwanza lazima tuwape kwenye chama. Kwa sasa naomba nimlete Hamza Mamba. Hamza Sebreni.
Pesa kuongezea ama yule walipenda
Tajiri Hamza. Asante.
Ulipo Jefo, popote ulipo, namba yako imetoka, tuende kazi studio. Dajoi, naomba ujiandae. Dajois, naomba ujiandae, twende tumlete Jafari. Shida hiyo. Anaitwa Jafari Kisauti. Mr. and Mrs. Safi sana. Anaitwa Chimama. Anaitwa Chimama, Mr. and Mrs. Jefo. Anaitwa Jefo. Asante Jefo. Asante Jefo. Asante, asante, heshima kwako. Kwa sasa naomba
Wivu mama wivu, wivu, wivu dada wivu.
asante.
Walisema wahenga inakutesa huna kila siku na kuya.
Asante. Asante. Twende kazi. Twende Mama Faidha. Anaitwa Mama Zuru. Asante. Asante. Naomba nimlete Mama Neema, Mama Neema zamu yako. Twende dada Neema. Asante. Asante, asante. Naomba nimlete Deo Chilala. Deo Chilala popote ulipo, twende kazi. Mama Katale, naomba ujiandae. Yeah. Anaitwa Mr. and Mrs. Kalumba. Asante. Asmala, naomba ujiandae. Twende Baba Musa Katala, twende.
Ananipatapata na mie, kaona umfai wewe, una mambo usimsi
Asante. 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 Naomba nimlete Asnala. Asnala popote ulipo, twende kazi. Ah, okay. Jamani mtoe mizigo. Mizigo tunaitaka.
na mie, kaona umfai wewe, una mambo usimzingue, nami sina haja naye, toka lako chunga mwenyewe.
Anaitwa Fina Saloni. Asnala. Asante. Mama Sani Supu. Asante. Asante. Na mlete Ali nje popote ulipo na mumeo. Ali Mabenja na mume wa shemeji. Ali Mabenja na shemeji.
Patapata na mie, kaona umfai wewe, una mambo usimzingue, maana ulonaye wewe ananipatapata na mie.
Mashallah. Mashallah Ali Mabenja. Asante. Asante Ali Mabenja. Shukuru popote ulipo. Mbele naomba uje. Haya majina mengine haya. Shukuru mbele. Shukuru na mbele. Tizo naomba uje kula keki Tizo. Tizo naomba uje kula keki Tizo.
Natapatapa kwenda mbio sikupata, natapatapa kwenda mbio sikupata, nachupa chupa.
Naitwa Bedayo.
Mama Sevida, Mama Sevida, namba yako imetoka, twende kazi. Asante Gile Matiasi, Adija Matiasi, popote mlipo, namba yenu imetoka. Gile Matiasi, Gile Matiasi, Adija Matiasi, twende kazi. Gile Matiasi,
Nitamkisi bila pingamizi.
Adija Matiasi.
Mapenzi si
Mrs. Mitutu, naomba ujiandae. Mrs. Mitutu. Anaitwa Mwema Kitambulio, tajiri boss. Una baya Mwema.
Tujalie Mola Mwenyezi, tupendane dada na kaka, unifai kwa kiangazi,
Nabandikwa na tajiri Mwema Kitambulio. Asante tajiri yangu boss, asante ndugu wangu, asante boss.
Kwa jasho hiyo niite jeti Kigoma nikiwa na
Mrs. Mitutu Zai Mitutu, Mrs. Mitutu. Mama Christina Rasta.
Chama kutoka Mwanza.
Mama Christina Rasta.
Chako kibogo shoga na kutumia hata ukinilabu shoga
Tamu yake Mitutu Base. Mrs. Mitutu anakwambia toki mtu aingie mtu. Ngingangangi tunang'ang'ania tu siku hizi hakuna baya. Asante. Anaitwa Damwasha, twende kazi Zai Mitumba. Anaitwa Damwasha. Una baya, una baya dada. Wapi Zai Mitumba? Anaitwa Mwasha Mwanindota, tajiri.
Na vyombo vyako kichwani, na begi lako kichwani, talaka nginja na vyombo vyako kichwani,
Asante. Salma, Salma Mama Karim, twende Salma Mama Karim.
Talaka nginja na vyombo vyako kichwani, na begi lako kichwani,
Asante boss.
na kapu yako kichwani,
Asante. Naomba, asante, asante. Asante, naomba nimlete Nyabumbo na Mwachile. La Machile na Nyabumbo, twende kazi la Machile na Nyabumbo.
Simuwezi, amejawa udhaifu, kama funguo ya riziki imekuwa mikononi mwao.
Mwanamke nywele baba. Tikisa nywele, tikisa nywele Nyabumbo.
Watu
Waonyeshe babu wewe. We mama Omari.
Kama funguo ya riziki imekuwa mikononi mwao.
Tajiri salama, tajiri salama. Asante, asante, asante. Nimlete Sofia Magenge na Baba Osama.
Kumba, twende zamu yako. Halima Batashi, Halima Batashi, namba yako imetoka. Asmatue, naomba ujiandae twende kazi. Mr. Ndimu, Asmatue, twende kazi wote.
Sisi ndo wale wale mliotukata,
Mtu yupo jamani, kumbe.
kasema tufiki mbali, sasa tumejipata.
Anaitwa Ndimu. Asmatue, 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 twende. Asmatue.
Ulivyonipiga tutu, ulidhani nitaweza, hukujua nina Mungu.
Anaitwa Asmatue.
Eti nile tukutuku, mambo yangu yako sawa, nishashiba kukukuku. Chote ni uchoyo,
Anaitwa Asmatue.
ndio kina waumiza na Mungu wako cheza nami atawamaliza.
Anaitwa Asmatue.
Nakuja kwenu
Mwanaheri, naomba ujiandae.
muambizane mje mbali kuliko yenu.
Mama Sofi, naomba ujiandae. Anaitwa Asmatue. Asante, asante, asante Asmatue. Alikuwa na sanduku keki. Lakini asante Mama Sofi.
You know you always on my mind.
Asante, asante.
You know you always on my mind.
Tausi Magenge, twende.
About you every time. Kwako sihemi.
Anaitwa dada mkubwa Tausi Magenge. Mzungu wa mzee Magenge. Anaitwa Tausi Magenge.
Usisikie la kuambiwa, jua starehe gharama, kama usiwapata wapata ukiwa na hela ya
Sijabandikwa, sijabandikwa na Tausi Magenge.
Usije ukanipa lawama, kupata kwenye
DJ Charles subiri. DJ Charles subiri. Tausi Magenge, naomba mbandiko wako dada. Wote si ndugu zako, nibandike na mimi. Ah, ubaya huo. Haya, naomba nimlete watu special jamani. Tende kazi Fatuma Baya. DJ twende.
Ni vipi naweza kunogesha furahisha na pendo liko kitu gani sijafanya unafanya unahisi nakosea.
Anaitwa Fatuma Baya. Fatuma Baya. Fatuma Baya twende. Fatuma Baya twende. Tajiri boss Madam Esa. Madam Esa. Twende Madam Esa. Anaitwa Tajiri Madam Esa. Kichuna kutoka Sweden. Madam Esa. Madam Esa. Madam Esa. Anaitwa Madam Esa. Asante, asante studio.
Asante tajiri, huwezi kuondoka bila kunibandika MC. Sijakuzoea hivyo Madam Esther. Asante Madam Esther jamani. Haya, karibu Madam Esther.
Jamani, mimi napenda kusema kwamba ni hivi, Tanzania ni nyumbani na Sweden ni pia. Uongo kweli? Sasa naimba nyimbo ya Kiswidi ili kuwapa heshima walioko huko wajue kwamba na sisi tupo nyumbani. Naimba na mdogo wangu, naimba na mwanangu. 1, 2, 3. Yo Moliva, yo Moliva, yo Moliva, unde unda yo. Leo ska oliva, yeo ska oliva, yeo ska oliva, unde. Ura! Jamani, asanteni sana. Nimefurahi.
Asante. Jamani, mmeelewa au sio? Mnacheka tu, mmeelewa. Mnaweza mkaambiwa nyinyi ni wajinga. Nyinyi ni mpo tu mnachekelea tu, nyinyi ni wajinga. Nyinyi jamani, mimi sijaelewa mwenzenu. Eh? Sisi wajinga? Anaitwa Zawadi Abwenye. Asante. Asante Zawadi Abwenye. Asante, asante. Naomba nimlete Fatuma wa Bondeni. Kamati kama kamati, tuende kazi. Tamba kamati, tamba kamati, tamba kamati.
La présidente Mama Samia.
Asante ndugu yangu Sito Magenge, una baya. Kamati kama kamati wanakula keki.
Le président Fatshi Béton.
Asante, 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 asante. Naomba mwanakamati mmoja mmoja. Naomba mwanakamati mkae mstari mmoja mmoja anakuja kula keki. Anaitwa Rosie. Kweli? Asante. Mrs. Mapande, Mrs. Mapande, Mrs. Mapande nabandikwa na mwanangu. Nabandikwa na mwanangu, asante. Anaitwa Boke. Anaitwa Boke. Anaitwa Tajiri Boke. Tajiri Boke. Boke. Tajiri. Tajiri Boke. Tajiri Boke. Tajiri Boke. Tajiri Boke. Twende tajiri. Twende, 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 twende. Nabandikwa na Tajiri Boke. Asante. Rosie twende, Rosie twende, Rosie twende, Rosie twende. Twende Tajiri Rosie, twende Tajiri Rosie, twende Tajiri Rosie. Anaitwa Tajiri Rosie, ananibandika. Asante Tajiri, asante Tajiri, Tajiri nani? Mrs. Mpedo, twende, twende Tajiri, Mrs. Mpedo, Mrs. Mpedo, twende. Anaitwa mwanangu mwenyewe Fatma, Fatma, anaitwa Fatma Tajiri, anaitwa Fatma Tajiri. Asante mwanangu, asante. Anaitwa Mama Salu, Mrs. Rashid, twende Maiwi, Mama Salum Kokota, Mrs. Rashid, asante Maiwi wangu. Haya, twende sasa, twende sasa, twende sasa. Farida, Tajiri Farida, Tajiri Farida, matajiri hawa Kamati wewe. Piga kelele. Asante, asante, asante kamati, asante kamati ya maandalizi, kamati mmeweza mpaka mmeweza tena. Hongera kwenu, heshima kwenu kamati, picha pamoja. Kamati, naomba tukae kwenye nafasi zetu. Haya sasa, DJ, kwa sasa naomba uniletee Mtoni Jogging and Aerobics. Mtoni Jogging and Aerobics. Anaitwa Yuzo. Anaitwa Afisa Mikopo Hasani Muhoro. Anaitwa Mwalimu Shafi. Teacher Epi. Tony Joga piga kelele. Tony Joga piga kelele. Kama unaipenda Mtoni Joga piga kelele.
Unakuja mpaka ndani bila kugonga hodi, niulizapo kunani, nimechelewa kulipa kodi, umeme kwangu umekata, taa kwako zinawaka, hata maji
Anaitwa Teacher Epi. Anaitwa Teacher Epi. Twende. Twende sasa Teacher Epi. Twende Teacher Epi. Anaitwa Teacher Epi.
unashinda kwenye
Anaitwa Teacher Epi.
kupata majaliwa,
Anaitwa Teacher Epi. Asante Teacher Epi.
katai
Asante Teacher Epi. Aingie mwingine. Aingie mwingine.
mwenye nyumba
Mwalimu Shafi, Mwalimu Shafi. Mwalimu Shafi twende.
eti badala ya kujenga yosi mwenye
Twende. Twende. Mwalimu Shafi twende. Mwalimu Shafi twende.
eti badala ya kujenga unabomoa.
Anaitwa Mwalimu Shafi.
Oh, si mwenye
Anaitwa Mwalimu Shafi.
badala ya kujenga unabomoa.
Asante.
Nimelala gereji, jana sijakula
DJ kamati, DJ kamati.
bunge la
Kamati. DJ kamati ya mkuu.
Mtoni Joga, kama MC alivyosema, Mtoni Joga ni familia. Yeah. Mtoni Jogging ni klabu ya mazoezi ambayo ya jogging ni kukimbia, aerobics ni mazoezi kama hapa. Leo tutafanya aerobics hapa. Tuwekee wimbo ule mama kwa sababu, lakini kabla ya wimbo wapo ningependa kwa ufupi sana nitambulishe viongozi wa Mtoni Jogging. Namuomba mwenyekiti wetu wa Mtoni Jogging asimame hapa mbele. Huyu ndio mwenyekiti wa Mtoni Jogging. Asante. Namuomba katibu wetu wa Mtoni Jogging, japokuwa anahesabu hela, mama mwenye shughuli, nyosha mkono hapo ulipo. Asante. Lakini naomba watu muhimu sana wa Mtoni Jogging, walimu wote wasogee hapa, walimu wa Mtoni Jogging wote wasogee hapa, walimu wote wa Mtoni Jogging. Lakini mbona wanyonge sana walimu? Ndio hawa kweli walimu wetu? Asante. Naomba mweka hazina wa Mtoni Jogging asogee hapa tumuone. Ndio huyu. Naomba wajumbe wa Mtoni Jogging kama wapo wasogee hapa. Au sio? Lakini kwa upekee kabisa mwanachama muhimu sana wa Mtoni Jogging ambaye mwenyekiti wa serikali ya mtaa, naomba asogee hapa. Lakini vile vile kuna mtu mmoja hapa bwana, hii shughuli ya leo hii ni birthday ya mtoto. Mama yake yupo. Watu wameuliza baba mtoto yuko wapi? Baba mtoto amesafiri, lakini namuomba baba mtoto msaidizi Sele Kalumba, namuomba aje hapa. Sele Kalumba nakuomba hapa. Sele Kalumba. Huyu ndio baba mtoto msaidizi, anajiweka nyuma nyuma kama mkia mbuzi, inakuwaje bwana? Lakini kwa upekee Skuzi Makunge yupo kweli? Hajafika. Basi baada ya kusema hayo, wana Mtoni Jogging, afisa habari, mtu muhimu sana, afisa habari. Yuko wapi? Ndio huyo anapiga picha, au sio?
DJ Charles, kuna wimbo hapo kwa sababu shughuli hii ya mama na mwanawe, kuna wimbo unaitwa Mama hapo. Sawa eh? Uanze mwanzo, uanze mwanzo wimbo. Uanze mwanzo. Sasa after jogging and aerobics, kila mmoja ataonyesha sababu, kwa sababu ni wako wengi, wachache sana watakao kupata nafasi wataonyesha. Kila mmoja, yani sio mmoja tu.
Twende pamoja.
Kama kuna la ziada basi unapewa buku. Kama kuna la ziada, talaka talaka.